Mchezaji ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka hapa nchini, hususan mashabiki wa Yanga, ni mchezaji ambaye atavaa jezi namba 6. Ni nani huyo ambaye anasajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga na kurithi jezi ya Fei Toto ambaye kwa hivi sasa ameshatimuka huko Azam FC? Lakini jana hatimaye Yanga ikamsaini na kumtambulisha winga Skudu kutoka Afrika Kusini ambaye ndio mrithi wa jezi namba 6 iliyokuwa ikivaliwa na Fei Toto. Kabla ya kujiunga na Yanga, Skudu alikuwa akikipiga kwenye klabu ya Marumo Gallants. Oscar Oscar, mchambuzi wa soka hapa nchini, amewachana Yanga kwa huyu namba 6 wao, yani huyu jezi namba 6, kwa kusema kwamba huyu sio mlengwa, hafiti kwenye namba 6, wamelazimisha. Anasema yule namba 6 wenu wa jezi namba 6 alitekwa airport, ambaye kwa hivi sasa ameshatambulishwa ndani ya kikosi cha Simba, yule Fabrice Ngoma. Lakini akaendelea kwa kuachana Yanga akisema namba 6 wa Yanga hawezi kutoka kwenye timu ambayo imeshuka daraja. Oscar Oscar amewachana Yanga katika nukuu zake mbalimbali. Yeye alianza kwa kuandika hivi: jezi namba 6 alikuwa ni Fabrice Ngoma tu, mlichokifanya kwa huyo Mzulu ni kujitekenya tu. Lakini Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: mchezaji hatari, fundi wa boli, jezi namba 6 hawezi kutoka timu iliyoshuka daraja. Lakini Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: Yanga wenzangu, tusikubali msimu ujao mechi za usiku, jezi namba 6 wetu atasinzia. Hii ni nukuu ya Oscar Oscar. Hii ni mara baada ya Yanga kutegua kile kitendawili cha mchezaji ambaye atavaa jezi namba 6 kwa kumtambulisha Skudu kwa uhamisho huru kutoka klabu ya Marumo iliyoshuka daraja huko Afrika Kusini. Skudu ana miaka 33, raia wa Afrika Kusini, akiwa na Marumo Gallants msimu uliopita alifunga magoli 2 na kutoa asisti 2 kwenye mechi 22. Skudu anatua klabuni hapo kuchukua jezi namba 6 iliyoachwa na Fei Toto aliyetimukia Azam FC. Oscar Oscar yeye anasema huyu mchezaji afiti katika jezi hiyo namba 6, jezi ambayo ameiacha Fei Toto. Anasema mchezaji ambaye anafiti na mlengwa wa Yanga ni Fabrice Ngoma ambaye ilisemekana kwamba alikuja hapa nchini kwa ajili ya kuitumikia Yanga, lakini Simba wakamteka pale airport, na sasa Simba wameshamtambulisha Fabrice Ngoma na kwa sasa yuko nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao kuitumikia Simba na sio Yanga. Na kikubwa anasema Fabrice Ngoma alivutiwa na Simba kwa sababu Simba hapa nchini Tanzania pekee ndio inashiriki Super League, lakini kwa Yanga hawashiriki, ndio sababu ameikataa Yanga. Oscar Oscar sijui kama ana ukweli kwa haya au kwa yale ambayo yanazungumzwa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.